Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
You heard?
Jana mambo yalikuwa hivi, mambo yalikuwa moto fire. Dada yetu Shishi Baby Shilole amefunga ndoa ya siri iliyofichuliwa na wambea. Duniani hamnaga siri ya watu wawili bwana. Walikuwa wanatuambia kwamba ndoa itafungwa tarehe 20 ya mwezi huu, huku na huku. Kumbe jana mipango ya siri ilikuwa inaendelea, wakafunga ndoa dada yake Shilole, Mama Amina, baada ya kupata taarifa kwamba ndugu yake anafunga ndoa tarehe 6 mwezi wa 12. Jana asubuhi unaambiwa akaenda kuliamsha. Kwa mujibu wa ripoti za Shilawadu zinadai kwamba eti timbwili hilo kati ya Shishi Baby na dada yake Mama Amina liliishia kwa Mama Amina kuondoka na simu ya Shishi Baby. Huku nyuma Shishi akaripoti tukio polisi. Mama Amina akawa anafuatiliwa mpaka nyumbani kwake wakamkosa. Kufika mida ya saa moja moja, saa 12 hivi, Shishi Baby akaelekea Mikocheni, sehemu ambayo ndoa hiyo ilikuwa imepangwa kufanyika. Otea ni nyumbani kwa nani? Kwa Babu Tale. Yeye ndo mtu ambaye alipokea mahari ya Bwana Uchebe kwa Shilole huko nyuma. Huku na huku, huku na huku, shirika la wambea duniani Shilawadu likafika eneo la tukio. Tukajaribu kutafuta visa ili tuingie ndani, wapi, tukaikosa. Huku na huku, huku na huku, ikabidi tutumie mbinu za kishilawadu, tukanaswa. Mara tukawaona maharusi wanashuka hao kwenye gari, vup, wakasambaa. Harusi unaambiwa ilihudhuriwa na watu wasiozidi 8 ama 10 hivi, huku na huku. Usiku hiyo watu wamelala, sisi tuna ha ha. Tukafika mpaka kwenye mgahawa wa Shishi, hola vup, mpaka nyumbani kwa Shishi. Tekniki tuliyoitumia, Shishi akakubali kuzungumza na Shilawadu. Mazungumzo yalikuwa hivi: Amereme Shishi anameremeta, anameremeta, Shishi anameremeta, anameremeta, aya, anameremeta, anamereme, anameremeta, Shishi anameremeta, anamereme, Uchebe anameremeta, anamereme, ana.
Au tufungulie baby. Tumekuja na zawadi zetu.
Shishi, sisi ndugu zako tunakupenda na wewe unajua mambo ni hivi.
Ana meremeta, mambo ni fire. Mambo ni hapa hapo jamani.
Shishi tunakupenda.
I see.
Kwanza mfungulieni mume wangu aingie. Naona mmemzuia ameshinda hata kuingia. Na tabia zenu.
Yuko kwenda amerudi.
Alafu wewe
Nani tena?
huyo hapo.
Makeup mbona?
Mbona simuoni mume wangu anashindwa hata kuingia ndani?
Shishi mbona unatetemeka jamani? Mbona kwa mara ya kwanza naona kama
Natetemeka kitu gani?
Hatari.
una shake shake hivi.
Na shake shake imeambiwa mimi ni shake.
Furaha. Kuna sherehe kidogo hapa inaendelea.
Eti.
Sherehe sio leo.
Karibishe. Hapa kuna nini?
Tukaribishe.
Mbona na ndugu wamekusanyika? Tukaribishe.
Si ndio wamekuja kuja.
Ndugu zangu wamekuja kutoka nyumbani wapo.
Tukaribishe tu upige story. Okay. Hongera lakini.
Kabisa.
Lakini mbona imekuwa ya siri?
Kwa sababu hatukutaka ndoa yenye heri haitakiwi kuwa yenye fujo nyingi.
Mwambie Sudi waache.
Kwa kumbe mnasema tarehe 20 uongo unaruhusiwa kwa Mungu.
Sio uongo. Sasa kufunga ndoa ni uongo. Tarehe 20 ni sherehe.
Mimi nikajua labda mambo ya nyota ndio maana mambo tarehe ya leo.
I say.
Nyota.
Kuna mambo ya nyota yanahusika?
Eh?
Mambo ya nyota?
Sasa tunaambia labda tarehe fulani ukifunga hii ndoa itaenda. Nyota zipo.
Ndio.
Niacheni bana, mimi nataka nitoke na bwana.
Honeymoon wapi?
Umejua mimi nimetoka kuvua shela langu hata sijaoga, niacheni.
Okay.
Nasikia umeliacha kwa Tale kule kule kwa Babu Tale. Si eti shela umeliacha kwa Tale?
Lipo ndani. Mtakuja kupigwa basoa kwenye mageti ya watu.
Kwa kweli.
Yaani mlivyosimama pale nimewapita kama siwajui. Namuona yule afu wewe utakuja kukuponza.
Na kwa nini mmeifanyia kwa tali?
Asi mlezi wangu.
Kwa nini ndoa haijafanyika kwako Shishi?
Asa ukusoma kuja ndugu zangu jioni.
Okay.
Eti wanandugu eti wanandugu hamuitaki ndoa eti kweli?
Heshima tu. Sasa si hapo.
Eti.
Hawaitaki ndoa, nani akakwambia hawaitaki ndoa?
Huyu dada anajifunika ni nani?
Ndugu wangu Tausi. Dada yangu.
We na Mama Amina. Nasikia amekuvunjia simu.
Atajijua mwenyewe.
Nasikia
We.
Kwani wakati aliolewa kuna mtu alimkataza? Dada, kwani nikwambie, dada yangu ni dada yangu tu, sio mama yangu, sio baba yangu.
Shisha na mama
Dada yangu hawezi kunipangia mwanaume wa kunioa
Kweli.
ndio.
hata siku moja.
Na kwa nini anakupangia?
Ndio.
Yeye wakati anaolewa mimi wala sikukataa wala sikutaka kuweka pingamizi.
Ndio.
Amenipangia, anataka kunipangia kuolewa, yani inakuwaje?
Kwa nini? Kwa nini ampendi Uchebe?
Sijui mwenyewe, ampendi tu, sijui haba.
Unahisi kwa nini?
Sijui mwenyewe, hana, mimi sina, sioni sababu zozote, anamuonea tu kaka watu.
Asema Uchebe anakupiga sijui nini.
Huo ni uongo. Ningenikuta mimi na alama maana kama napigwa.
Anameremeta, anameremeta.
Anameremeta.
Unajua katika familia sio kila mmoja atakubali jambo ambalo unataka kuambia la kheri.
Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haolewi, mbona kaolewa?
Kiswahili sio
Nasikia umempelekea polisi
Sio kweli.
wakachukue simu, maana simu anayo.
Sasa kwa mfano labda nikuulize Sudi sasa. Dada yangu afa anachukua simu yangu na anajua simu yangu mimi ni ofisi yangu. Hiyo inaleta inakuingia akilini?
Na leo ni siku muhimu ya ndoa.
Muhimu. Simu yangu mimi ni ofisi yangu. Yaani how come unachukua simu yangu? Unikomoe au vipi?
Mambo ni hivi, Nuh Mziwanda inavyoonekana, lakini baada ya kupata taarifa za Shishi Baby kuwa ameolewa na Bwana Uchebe, kwenye ukurasa wake wa Insta akaandika na mnukuu, na yeye alinukuu vipande kutoka kwenye wimbo wa Mwana FA wa Bado Nipo Nipo. Nuh aliandika, aliyelala na bibi harusi wiki moja kabla ya harusi na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi. Kina dada wote ni pretenders. After school bash tarehe ishatangazwa, jichange change mzee baba, mzee dada, mzee mama, mzee kaka. Mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. You heard?
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z Super